Nilikueleza jana, wakati mwingine watu wa karibu yangu walikuwa maadui zangu, lakini kitu kilichonisaidia ni imani ya karama. Iliniambia uko salama, nikaendelea mbele mpaka leo. Hata litokee jambo gani, bado nitasimama, bado nitaendelea. Kwa nini? Nina hii karama ya imani, karama ya imani. Pokeeni karama hii ya imani, pokea karama hii ya imani, maana kila mmoja ana mapito, kila mmoja ana magumu yaliyonayo. Magumu yako sio yangu, magumu yangu sio yako. Wakati mwingine unamhitaji Bwana wa mabwana akusaidie, na yeye alichokitoa ni karama ya imani, karama ya imani, karama ya imani, karama ya imani. Haleluya, haleluya! Pokea karama. Na tunaposema imani, mitume na manabii wa uongo wanakupa kitu. God, nichukue haya maji hapa. Unasikia wewe? Angalia hapa mbele. Mitume na manabii wa uongo wanakupa maji, wanasema amini, haya maji yatakusaidia. Tangazo leo, ukishapewa maji, ukishapewa kitu, hiyo siyo imani, huyo amekudanganya. Biblia inaniambia imani ni kuwa na hakika, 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 ni kuwa na nini? Kuwa na nini? Kuwa na nini? Sio kupewa kitu. Amen, amen. Tunaelewana? Hebu anayenielewa nisikie akisema amina mpaka shetani akimbie. Nataka nione watu wakisema amina wamesimama. Aliyenielewa simama juu, sema amina yenye nguvu nyingi. Pokea karama ya imani, pokea karama ya imani. Magumu ndiyo yanasababisha watu wanapotea, wanaenda kwa mitume wa uongo, wanaenda kwa manabii wa uongo, wanaambiwa beba haya maji yatakusaidia. Siku moja niko jimbo la Ludewa pale Njombe, ninamnena Yesu. Mama mmoja anakuja anasema, baba, nilikuwa na ukimwi, mume wangu amefariki miaka 19 nikiwa kwenye ukimwi, lakini nilipoenda kwa nabii mmoja, nimhifadhi jina lake maana nasikiliza nchi nzima. Nilipoenda kwa yule nabii akanipa maji, akaniambia haya maji niyalipie 500,000 yataniponya ukimwi. Nikamwambia yule mama ametapeliwa, nikamwambia umetapeliwa, nikamwambia umeibiwa. Imani haibiwi, imani haulipi. Biblia inasema umepewa bure, unatoa bure. Pokea karama wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea karama, pokea karama, pokea karama, pokea karama, pokea karama. Umepewa bure, unatoa bure. Umepewa bure, unatoa bure. Hakuna fedha wala dhahabu tunayotoa. Inuka, sema amina kubwa. Rikuta rapokita, nikamwambia mama, Bwana anaweza akakuponya. Nikamfundisha hili somo. Kama kuna watu wana ukimwi hapa, sikiliza unavyopona ukimwi. Jambo la kwanza, pokea Bwana Yesu, achana na dini, achana na mafuta.
Achana na maji, pokea Yesu, umpate Yesu. Yesu anaweza, hakuna asiloliweza, hakuna asiloliweza, alipo asiloliweza. Sijawahi ona aliyoshindwa, aliweza kuniondolea kifafa. Ilibidi niwe Silolena, ilibidi niwe Tahira, lakini Bwana akaniponya, akanipa akili. Namba moja ilikuwa ya kwangu, wengine wabebe hizo zingine. Ninamwinua Yesu aliye hai, hashindwi, hashindwi, hashindwi. Wewe piga kelele, sema amina. Hashindwi, sema Yesu hashindwi. Haleluya. Mahospitali yanaweza kushindwa. Ninakumbuka babu yangu Nyerere alikuwa na uwezo wa kuwaendea madaktari waliobingwa wa tatizo lake alilokuwa nalo, lakini nakwambia walishindwa madaktari. Yesu Kristo ndiye daktari wa mwisho, yeye ndiye wa mwisho. Ndiyo maana ninamunena hapa, kama unataka kumuona niangalie vile ambavyo ameniponya. Ona vile alivyoniponya, ona vile alivyoniponya, ona vile alivyoniponya, ona vile alivyoniponya. Pokea karama leo, pokea Yesu leo, pokea Yesu leo. Yesu ameshinda. Toa vyuma hivi nikusaidie, toa hivi vyuma nikusaidie, toa vyuma nikusaidie, toa nikusaidie, toa nikusaidie. Kama unamhitaji Yesu, fua haraka. Bwana atakupa vingine, Bwana atakupa ulinzi kwa jina la Yesu. Basi achana naye, achana naye kwa hasara yake yeye mwenyewe. Shangilie Bwana. Hiyo ni dalili, hiyo ni ishara. Wenye roho wanajua hicho ni nini. Piga kelele, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Haleluya, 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 haleluya. Sema amen, sema amen, sema amen. Hii ni ishara ya ushindi, hii ni ishara ya ushindi, hii ni ishara ya ushindi, hii ni ishara ya ushindi. Pigeni kelele na vigelegele. Mkuu wa wajini ameanguka, mkuu wa anga ameanguka, roho mbaya zimeanguka, mizimu imeanguka, majini yameanguka, laana zimeanguka. Tumeshinda, tumeshinda, tumeshinda. Haleluya, haleluya. Ay, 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 ay. Piga vigelegele wewe. Lazima uvuke. Nasema inawezekana. Nilipona kifafa na ameniponya Yesu. Hebu sema Yesu ni mwanaume. Una jambo gani la kumshinda? Ni lipi limshinde? Imani ya karama. Ukitoka kwenye imani unaenda namba 5, misingi ya imani. Mkutano uko hapa. Kwa leo tunaanza upya mkutano. Vigelegele kwa Yesu. Mkutano unaanza. Hebu sema misingi ya imani. Yaani maana yake unaamini nini? Si umeona amekataa kuvua bangili? Maana yake anaiamini.
Hiyo ni imani ya akili, kwa sababu sana akili. Misingi ya imani. Unaamini nini?